Habari zenu tena wapenzi wangu, ni mpenzi wenu Betty hapa Katuku, Katuku Chanzi kama mnavyonielewa. So leo karibuni katika channel yangu, wale ambao ni wageni na wale ambao ni wa kitambo ambao tuko pamoja tangu kitambo, karibuni tena. Nataka niwashukuru kwa support yenu na tuendelee, nawapenda sana na tuzidi kupendana. So leo nataka tuongelelee kuhusu sehemu ambazo ni sensitive kwa mwanamke ambaye ni mpenzi wako, ambaye ni unataka kumfanya nini akuwe na feelings, yani wakati wa mapenzi pale ambao mnajisikia kufanya mapenzi, ni sehemu gani ambazo unaweza kufanya kumshika ili aweze kuwa anakusikia, yani anakufeel, ni sehemu gani? Si wale kuna wanaume wengine venye mimi najua ama nasikia ama nimeambiwa, wanaume wengine ni wale ambao unaenda tu kukutana na mwanamke wako katika nyumba na tayari unataka kumsukuma kitandani, tayari mnafanya mapenzi kwa sababu uko na feelings. No, si vizuri. Kwa sababu gani? Tunataka pia sisi tunasema pia sisi tunataka tukusikie, tunataka tukufeel, tunataka tujue utamu wako ni wapi, ni gani, ni wapi ambao utanishika ili kesho nyingine hata nikitongozwa na mtu mwingine ama mpenzi wako akitongozwa na mtu mwingine hata mpenda, kwa sababu wewe tayari unamfikisha kileleni, wewe tayari unamshika, unamkiss, unammassage, unamfanyia zile tactics zote za mapenzi, feelings zote wewe unamfanyia. So ni njia gani ama ni mahali gani ambako wewe mwanaume unaweza kumshika mpenzi wako, bibi yako ama girlfriend yako, fiancé yako, akakusikia leo babe amenishika ama mpenzi wangu amenishika nikasikia yes, hapo ni mwisho wa dunia. Yaani kuna ile feeling ambayo sisi tunaitafuta kwa mwanaume, feeling ambayo mwanaume atanishika, feeling ambayo mwanaume atanikujia, ataniongelesha, ili at least niweze kujua nimeongeleshwa utamu leo, nimeshikwa vizuri leo, at least nimetombwa vizuri leo. Ile unakuwa hata nitakoko ama atakoko akona sifa ya kuambia rafiki yake, unamuona yule jamaa wangu, basi ni moto. Mimi siwezi kupendwa na mtu mwingine, siwezi kupenda mtu mwingine. Kwa sababu gani? Yule jamaa ama wewe mwanaume umeweza kumjua mwanamke wako tabia zake, unaweza kumjua ni wapi ambako ukimshika anakusikia, amesikia tu yeye yuko mwisho, yaani yeye amefika mwisho kabisa wa mapenzi. Si kuwa ni mwisho wa mapenzi kwamba hakutaki tena, yaani ni kuwa mwisho wa mapenzi ni kwamba yani anakutaka kila dakika. Je, ni mahali gani ambako wewe mwanaume unaweza kumshika, yaani kumgusagusa yule mwanamke ili aweze kufanya nini? Kukufeel, yani hali ya mapenzi, aweze kukufeel, akusikie uko present, yani uko pale, hata kama pengine ulikuwa umetoka kumcheza, lakini anajua present yako iko pale. Jo, ni sehemu gani? Mwanamke ako na sehemu chache, si nyingi, lakini ni chache. Lakini wewe mwanamume kama huwezi kuzijua, basi wewe mwanamke utakuwa unatomba gogo. Yaani gogo ni kumaanisha ni kulala tu kifo cha mende na hiyo story inaisha. Je, tuende kwa hizo sehemu. Sehemu ya kwanza. Kwanza mwanamke anataka umkiss. Wanawake wengi hupenda kukisiwa. Na kukisiwa ni wapi? Ni kwa lips. Na si kwa lips tu peke yake, mpaka kwa ulimi. Wewe mwenyewe unatakana uingie, ujue ni wapi ambako utaweza kuingiza ulimi wako. Si huku mwisho, ni hapa katikati. Wewe mwenyewe mnakutana wewe na yeye. Wanawake wengi hujua kukisi zaidi ya wanaume, but wewe mwanaume pia atakana ujifundishe kufanya nini? Kukisi. Yaani unaenda deep kissing. Si ile tu ya kuingia tu na kutoka. No, unatakana uende na jate. Yaani mdomo wako usiweke dry, ulimi wako usiweke dry kabisa. Ulimi wako atakana saa zote wakati ukikisi demu wako uko na mate. Pili, hiyo ni ya kwanza, jate ambao ni mate, tuseme kissing, deep kissing. Hiyo mwanamke anataka. Na utaona wanawake wengi ukuwa wet ama uzalisha maji katika hali yake ya kike wakati akianza kukua kissed. Pili, kuna hizi side za masikio. Masikioni tafadhali, mnajua masikio yako wapi. Peleka ulimi wako pale ukiwa uko na mate mate. Hakikisha ulimi wako uko na mate. Nimesema hapa tunacheza na mate. Hapa hakikisha ulimi wako uko na mate. Peleka masikio yako, ulimi wako kwa masikio. Mshike pale mahali. Mzungushe huo ulimi wako pale, yani kiss masikio pia. Ukiteremsha na wapi? Na kwa shingo. Teremsha kwa shingo, yani hivyo ukienda.
Hakikisha ulimi wako uko na mate. Pili, shuka kwa kifua. Kwa kifua ukishika titi lile la mwanamke, pale kwa mwanamke huo ushammaliza. Hata wakati pengine uko barabarani njiani tu hivi, bahati mbaya umemshika mwanamke yani kwa titi hivi, kuna sehemu fulani huo unashika, ukishika kwa titi, bahati mbaya nimesema, huyo mwanamke huwa feelings zake zinamsimama. Kwa sababu gani? Hiyo sehemu ni sensitive. Hiyo sehemu huwa iko sensitive. Kwa sababu gani? Hapo ndio kila kitu chake huwa kiko. Mwanamke siri yake kubwa zaidi, kama unataka bibi yako akuwe na feelings, ni kwa matiti hapo, kwa nipples hapo. Hapo ukigusa, hata kama uko barabarani, huyo mwanamke huwa anafeel kutombwa. Siri hiyo nataka niwaambie leo. So mwanamme, kama wakati huu ambao kwenye hizo hisia zenu unataka kwenda kumtomba bibi yako na unataka akuwe na feelings haraka, ama pengine afike kileleni haraka, ama amwage haraka, hiyo si wewe sasa unataka kumwaga. Mwanaume mwaganga wakati wowote ule. Tumeelewana? So utashukisha mkono wako pale kwa titi. Titi inategemea ni kwa size gani, either ni kubwa ama ni dogo, but make sure unashika pale mahali na mkono mmoja ama na mikono miwili. Of course utaenda na mkono mmoja, utaenda kulimasaji lile, na usiende kulisukuma sana, kulikamua sana, no. Una masaji tu ile polepole ile, na huku endelea kumasaji hilo hilo titi moja umelishika, ingiza ulimi wako pale kwa lips. My friend, peleka ulimi wako pale kwa lips, kwa nipple. Lips zako peleka pale kwa nipple, pale pale lile lile titi ambalo umelishikashika. Nitawaonyesha mfano na nini leo, sina vitu, sina stakabadhi za kuonyesha mfano, lakini wakati pale ambapo una masaji lile titi, make sure umelishika vizuri na ulimi wako kwa pale kwa lips. That woman, she will cry, but she will not cry kwa sababu ati anaumia, ati kwa sababu ana uchungu, ni kwa sababu anakufeel, yani anakusikia. Huyo mwanamke tayari pale alipo, yuko tayari, yuko chonjo, anakushika kende vizuri, anakushika uume wako vizuri. Ukishashika tu pale mahali tayari utakumbuka, utashtukizia tu yeye ashashukisha mkono wake pale kwa sehemu zako za siri na ameshazishika tayari, yuko tayari kuingililiwa huyo mwanamke. Lakini ukiona tayari amesha kuanza kukushika, tafadhali usiende haraka. Usiende haraka pale mahali kwenda kumwingia. Wewe endelea tu kummassage, nyonya ile hiyo nipple, hiyo titi pia ukitaka unaweza kuingiza ulimi wako wote pale, bora usimuume. Kuna staili zingine wanaume wengine mtu akishika titi anataka kunyonya kama mtoto mdogo. No, hiyo si kazi yako. Hilo titi ni la mtoto. Wewe kazi yako ni kuweka tu feelings pale. Ona, tumeelewana. And then wakati ule ambao sasa amejisikia sasa mtombo umekuwa mahali umefika mahali kwake yuo kutaka uingie ndani, usiende kumwingia, don't enter. Usiende hapo mahali kwanza, shuka wewe mwanaume. Kuna wale wanaume wengine wanapenda kunyonya kuma vizuri. Ona, na tunapenda, siwezi kusema uongo, wanawake wanataka pia kunyonywa kuma. Unashuka vizuri, anakushika kichwa na wewe ulimi wako uko pale chini. Of course ameoga. Ni lazima uende na mwanamke mwenye ameoga. Bibi yako ameoga, mpenzi wako ameoga. Shukisha kichwa chako pale chini, atakushika kichwa. Sasa atakumasaji wewe kichwa chako. Na wewe unaramba nini pale kwa kinembe? Waswahili wanasema kinembe ni hapa juu juu hapo. Feelings zote zimemfikia. Huyo mwanamke umemuua. So ikiwa wewe uko pale kwa kinembe, hakikisha umenyonya una rambaramba kile kinembe hivi na ulimi wako, kichwa cha ulimi hiki unarambaramba. Huyo mwanamke umemmaliza. Njoo kwa hizi lips za kuma sasa, hizi side mbili hizi pia try to kunyonya hapo, and then panda tena sasa kwa hiyo wakati pengine kama like 2 to 5 minutes, it's okay. Unaweza kufanya. Ukishatoka hapo, usiingie kwanza baba, usiingie kabisa. Wewe pandisha tena kwanza, kuja kwa lips. Atakwako yuakutaka kwa lips. Hakutaki uingie ndani kwanza, atakutaka kwa lips. Ukuje kwa lips, deep kissing tena, umnyonye tena vizuri kwa ulimi. Sasa mnyonye ulimi vizuri, it doesn't matter, mtaenda kuosha mdomo baadaye. Panda kwa ulimi vizuri. Ukishapandisha ulimi vizuri, sasa shuka tena kwa titi. Sasa ukishuka tena kwa titi, shika lile titi lake vizuri, alafu enda kwa lips, kwa nipples. Tunasema ni nipples. Nyonya nipples.
Nyonye vizuri tu ile nipples, alafu sasa wewe mwenyewe uingie mzima mzima. Yule mwanamke atakuwa yuko wet, maji yamejizalisha. Wewe mwenyewe hutapata ugumu hata wa kushika ile dick yako kuingiza ndani. Haa, hata kwako yeye mwenyewe ndiye anashika kukuingiza. But at that time tayari nyinyi wenyewe mtakuwa mko chonjo, ile kitu inajiingiza tu yenyewe. Na huyo mwanamke hatamaliza hata dakika 10 atakuwa ashamwaga. Lakini je, hayo masaa, hayo madakika yote mtakuwa mmechukua masaa mangapi? You can take kissing, deep kissing like 30 minutes or 1 hour. Kwa wale ambao wanaume wako patient na unataka mwanamke wako akupende, yani akuridhike, you can take like 30 minutes to 1 hour or like 50 minutes mkideep kissing, yani mkimasajiana tu. Tumeelewana wanaume? Hivyo ndo tunataka. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo sitaongea sana, niko busy, lakini nimewapenda na nimewatamani sana. Karibuni tena katika chaneli yangu. Tukutane tena kwa wakati mwingine, na mimi nipo. Swali lolote ukitaka unaweza kunipata, namba yangu ni 9, ni +9 9, I mean +9 7 3 3 3 8 7 6 0 0 4. Hiyo ni namba yangu wa WhatsApp. Na pia tuko na group. Group haina mambo mengi kwa vile huwa niko busy lakini unaweza kuniuliza swali lolote pale ukitaka, tunaweza kupatana. Na karibuni tena katika chaneli yangu.